Mchezo ambao unanikumbusha nyuma kidogo kwenye yale mashindano ya Kuambiana Cup, na hizi timu zilikutana katika hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya Kuambiana Cup, na then mambo yakaenda kwa ugumu zaidi katika mchezo huo, na ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, na tulitazama LUDEWA FC walichukua muda mrefu kuhakikisha kwamba wanasawazisha ile goli dakika za jioni, na then siku ile ilikuwa ni bahati yao, ni kwamba mara baada ya kwenda kwenye mikwaju ya penati LUDEWA FC wakaweza kuibuka na ushindi na kuweza kuwaondosha vijana wa Warriors katika mashindano hayo. Lakini pia katika kundi hilo tena ambalo tumelisikiliza kundi A, tunaangalia LUDEWA FC wamebahatika tena kukutana na Ngalawale kwenye ligi ya Kuambiana Cup, walikuwa nao pia, na kwenye mchezo wao wa kwanza uliweza kuzua balaa kwelikweli, na wengi waliweza kushangaa na kuona kile ambacho kilijitokeza katika mchezo huo. Uliweza kumalizika kwa sare na watu wengi wakashangaa Ngalawale anatoaje sare na LUDEWA FC. Na tulikuwa tukiangalia katika mashindano yale LUDEWA FC safari yao ilikuwa kama ya kusuasua, kumbe alikuwa ni Simba mwenda pole ndio mla nyama, then wakaweza kufika fainali. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwao, ilikuwa kama ni surprise. Ni timu ambayo ilianza kama kusuasua mwanzoni, then kadri siku zilivyokuwa zinaenda ilikuwa inaongeza makali yake. Na huo mchezo ambao unauzungumzia hapo, tunataraji kuona mchezo mgumu kweli kweli kati ya LUDEWA FC na Warriors, na ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao kiukweli wameweka siku sahihi kwa maana ya siku ya ufunguzi. Unaweza ukaona ni mchezo ambao umekuwa na quality kubwa ya wachezaji wa pande zote mbili, na ni timu ambazo zinafahamiana, na tumeona kwenye pre-season za hivi karibuni, tumeona timu hizi zilikuwa zinacheza zaidi michezo ya kirafiki, zilikuwa zikikutana mara kwa mara, na kwenye mchezo wao wa mwisho kukutana, nakumbuka vijana wa Warriors walipokuwa nyumbani walishinda magoli 3-0, then wakaja hapa kwenye dimba la Stadium atoki mtu kwenye dimba la LUDEWA FC, then tena wakashinda. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao Warriors walikuwa wako bora zaidi kuliko vijana wa LUDEWA FC. Kwa hiyo hilo sasa inapelekea kuwa ugumu zaidi katika mchezo huo, kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana na wameweza kucheza michezo ya kirafiki mara kwa mara, na then tunakwenda kuona mechi yenye quality kubwa, mechi yenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunataraji kuona battle kubwa ndani ya kiwanja, na then ni nani ambaye ataibuka na ushindi. Yeyote atakayeweza kufungua vizuri pazia la ligi hii anaweza akachanga vizuri kata zake kuweza kufanikiwa kwenda katika hatua ya nusu fainali. Tunaangalia LUDEWA FC na wachezaji wenye experience kubwa, wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji ambao wako kwa muda mrefu zaidi kwenye timu. Unapozungumzia wakina Richi Danda, unapozungumzia wakina Deodat, unapozungumzia vile vile wakina Bareke, ni moja ya nyota ambao wamekuwa wakifanya mazoezi kwa kina zaidi katika timu hiyo ya LUDEWA FC. Lakini unapozungumzia timu ya Warriors, nayo ni timu ambayo imejengwa, unaweza kusema hivyo, imekuwa ni timu ambayo imekuwa na misingi mikubwa na imekuwa ni timu ambayo imekuwa na uongozi ambao wanasimamia misimamo ambayo yenye weledi mkubwa, na tumeona hata nidhamu yao imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunataraji kuona ndani ya uwanja kutakuwa na ushindani mkubwa. Wana wachezaji kama kina Manyasi, ni mmoja ya nyota ambao wamekuwa na muda mrefu kwenye timu, watu kama kina Steve Boy, watu kama kina Kido Boy ni moja ya nyota ambao kiukweli wamekuwa na experience kubwa kwenye timu. Kwa hiyo tunataraji kuona ligi yenye ushindani, tunataraji kuona kwenye kundi A kunakuwa na battle kubwa kati ya LUDEWA FC dhidi ya Warriors. Na ukiangalia hilo kundi A ambalo limetajwa hapo, kuna Warriors, kuna LUDEWA FC, kuna Ngalawale, kuna Black Star. Hapo Ngalawale na Black Star wao kwenye hili kundi wanatakiwa kuingia kama underdog, lazima wawaheshimu wapinzani wao hao kama LUDEWA FC dhidi ya Warriors, kwa sababu ni timu ambayo ukiangalia imejengeka kwa kitambo kirefu na imekuwa na wachezaji ambao wapo kwenye timu muda mrefu, tofauti na Ngalawale kila msimu wao wamekuwa na vijana ambao wanaibuka upya, ni tofauti na timu kama hizi ambazo nimezitaja, kwa maana ni wachezaji ambao hawajakaa kwa muda mrefu kwenye timu, kwa hiyo wanahitaji uzoefu siku badala ya siku. Kwa hiyo kama wataingia kuwaheshimu hawa watu, kwa maana hizi timu mbili ambazo nimezitaja, naamini tutakwenda kuona ni kundi ambalo litakuwa na bato kubwa, ni kundi ambalo